Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Rais Samia Suluhu Hassan amewapongeza Wakenya kwa kufanya uchaguzi mkuu kwa amani. Kenya imefanya uchaguzi mkuu Agosti 9, 2022, ambapo jana Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya ilimtangaza William Ruto kuwa rais mteule wa nchi hiyo. Rais Samia ametuma pongezi hizo kupitia akaunti yake ya Twitter huku akiahidi kuwa Tanzania itaendeleza undugu wa historia na Kenya. Namnukuu, "Ninapenda kuwapongeza kwa dhati wananchi wa Kenya kwa kushiriki uchaguzi wao mkuu kwa amani na utulivu, ambapo matokeo yake ni Dr. William Ruto kutangazwa kuwa rais mteule wa Kenya. Tanzania itaendeleza undugu na ushirikiano wa kihistoria na Kenya uliodumu kwa miaka na miaka," ameandika Rais Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini aliyekuwa mgombea wa Azimio la Umoja kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya uliofanyika Agosti 9, Raila Odinga, saa 8 mchana leo anatarajiwa kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kilichotokea katika uchaguzi huo.